Mkoa wetu umefunikwa bado na misitu ya asili, lakini changamoto pia zipo kama ulivyoweza kuzisikia, na kwa kweli zinahitaji hatua za kila wakati kuhakikisha kwamba misitu hii inaendelea kuwepo katika mkoa wetu wa Katavi. Na katika hili tuna mikakati mbalimbali mingi mizuri mikubwa ambayo tunaendelea kuitekeleza ili kuhakikisha kwamba misitu, vyanzo vya maji, mazingira kwa ujumla wake tunaendelea kutunza kwa manufaa ya vizazi hivi na vizazi vinavyokuja. Lakini kwenye swala la hewa ukaa ni moja kati ya mkakati wa utunzaji wa misitu hiyo na mazingira kwa ujumla, kwa sababu hata katika vijiji 8 ambavyo vipo kwenye biashara ya hewa ukaa, leo mtashuhudia Mheshimiwa Waziri kuona kwamba namna ambavyo misitu imetunzwa. Kwa maana hiyo kwamba pale wananchi wanapoona manufaa ya utunzaji wa misitu na ikaweza kuingiza kipato na wakaweza kuhudumiwa, kwa maana miradi mingi tu imetekelezwa katika vijiji vile 8, wanatunza. Na kwa maana hiyo pamoja na kipato kinachopatikana, lakini lengo namba moja ni kutunza misitu hiyo na mazingira hayo yaendelee kuwepo na kuleta manufaa katika mkoa na nchi kwa ujumla wake. Na katika hili mkakati wa mkoa tuna misitu mingine 30 ambayo iko tayari kwa ajili ya kuingia kwenye biashara ya carbon. Hapa tunachoomba sana sana ni kuendelea tu wizara yako kutupatia miongozo itakayosaidia kupata wanunuzi. Kwa vijiji 8 vile tuna Carbon Tanzania, tunaendelea naye, zipo changamoto na tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwamba chini ya uongozi wako tumeweza kutatua matatizo mbalimbali yanayohusiana na biashara hii ambayo kwa mkoa wetu imeanza tangu mwaka 2018. Matatizo yameweza kutatuliwa, changamoto zimetatuliwa, lakini tunashukuru pia kwamba hata kanuni zimetengenezwa sasa ambazo zinasimamia biashara hii kwa ujumla wake kwa nchi nzima. Kwa hiyo tuna mnunuzi huyo mmoja, tunafikiri kwamba ni vizuri tukapata wanunuzi tofauti tofauti wengine, tusiwe na kampuni moja tu ambayo sasa ukikutana na changamoto kwenye kampuni maanake misitu yote hiyo 30 jumlisha 8 kidogo inaweza ikawa ni tatizo. Kwa hiyo tunategemea sana miongozo ya wizara, miongozo ya Carbon Center tuweze kupata wanunuzi wengine tofauti na hawa. Hawa pia watachukua baadhi ya misitu tuweze kupata na wengine, tuone terms zao zinakuwaje. Lengo tu ikiwa ni kuhakikisha misitu yetu inatunzwa, lakini na wananchi wanaona manufaa ya utunzwaji wa misitu hiyo.
Lakini wapongeze katika ajenda ya utunzaji wa mazingira, mmekuwa as a reference point ya watu ambao watunzaji wa misitu ya asili nchini mwetu. Ndio maana kumbuka mwaka juzi mlipata award maalum ya mkoa huu ya utunzaji. Maana yake kuna upandaji na utunzaji. Sasa swala zima la utunzaji, hii misitu ilikuwepo, japo hata kama uharibifu upo, lakini ni miongoni mwa mikoa inatunza vizuri. Na takwimu ya hapa nimeona bado mmefanya outstanding performance ya upandaji wa miti ambayo itakuwa mpate miti milioni 7.5 kwa halmashauri zenu 5. Mmevuka lengo la kupanda miti karibuni milioni 8, maana yake mmevuka lengo. Kwa maana yake iliyobakia hapo sasa ni swala zima survival rate ya ile miti mingapi iliyopandwa imeweza kusurvive, ndio kitu kikubwa sasa tuweze kufanya kwa kusimamia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi niwapongeze sana katika upande wa misitu, niwapongeze hasa katika biashara ya carbon. Nyie mmekuwa na success story nchini mwetu, sawa? Habari zilizokuwa njema, watu wengine waweza kujifunza. Nimeona hii trend karibu 22 billion. Kama sehemu zingine wanatoaga mfano, halmashauri zetu hizi zingine kipato chao, sawa? Kipato chao ni changamoto. Leo ukiangalia halmashauri ya Msimbo, mapato yake on source correction kwa mwaka ni kiasi gani? Yaani vyanzo vyote, kamkamata mtu ana mazao yake amefanya nini, correction ni kiasi gani? Wengine hawazidi bilioni 2.5, wengine hawazidi bilioni 3. Unafahamu kuna halmashauri zingine zina unyafuzi mkubwa kweli wa mapato. Kwa mfano nenda halmashauri ya Kakonko, mapato yake kwa mwaka yalikuwa shilingi milioni 380, wakasogea wakafika milioni 620. Buhigwe wako less than 1 billion. Sawa? Wote ukiangalia kwa maana nini? Kwa hiyo halmashauri zingine ndio zinajitahidi za 3.5. Sasa unaangalia halmashauri kwa mfano kwa mwaka huu ya Tanganyika, katika hii one source peke yake ni 14 billion. Yaani hapa hajaenda kumkamata mtu mwenye vitumbua vyake kauza, hajaenda sijui kufanya nini, kumkamata sijui mtu kabeba mchele sijui nini. Yaani chanzo kimoja ni 14 billion. Kwa hiyo hii ni success story. Kwa hiyo niwapongeze sana na hasa kazi kubwa ndugu yangu Shabani, mkurugenzi wa Tanganyika.